Somo ambalo tunakwenda nalo tumelipitia, lina muda na tunaendelea nalo, ni Pasaka ni Kristo. Nataka nikurudishe, nifanye mapitio kidogo ya tulipofika, halafu nikurudishe nyuma. Kuna maeneo ambayo yana vitu muhimu na sisi tuliyapita. Nataka nikupeleke ndani kidogo, nikupeleke ndani, nikutafakarishe kwa undani, mimi niingie ndani into details ndani. Nataka nipite nifanye mrejeo wa kile ambacho tumekwisha kisoma mpaka pale tulipofikia kwa sasa. Ile niliyokuwa nikinukuu Korinto 2 sura ya 3 mstari wa naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huisha. Na hilo nimesema habari ya huduma ya mauti. Anasema basi, mstari wa 7 ukisoma, anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika. Huduma ya mauti ni Torati. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 3 ukianzia mstari wa 6 hapo. Sasa kwenye hili somo tumesoma vitu vingi sana. Walimu wamefundisha mambo makubwa makubwa ambayo sijui kama huwa tunapata muda wa kuyavunjavunja. Yaani tukiyapokea tunaenda kuyavunjavunja, kuyameng'enya, kuyachakata yawe katika vipande vidogo vidogo kwa ajili ya ufahamu wa ndani. Tumetoka kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka sehemu ya mwisho tulipofikia. Nitanukuu hapa mwishoni niweke msingi alafu nirudi kule nilikokusudia. Tulipofikia, tumefikia mahali ambapo tumejifunza kwamba kile unachokiona nje, yote unayoyaona nje ni taswira ya ulivyo ndani. Yaani unapoona vitu nje, unaviona jinsi wewe ulivyo ndani, sio jinsi vitu vilivyo nje. Ndio maana unachokitafsiri kuwa kizuri kwako, kwa mwingine kinatafsirika kuwa ni kibaya. Kwa hiyo uzuri na ubaya uko ndani yako, sio kwenye vitu vyenyewe. Yaani vitu ni vile vile. Maji ambayo nyuki anatengenezea asali ndiyo maji ambayo nyoka anatengenezea sumu. Ukimwambia nyoka kwamba yeye ana sumu, ile sumu kwa nyoka sio sumu, ni mtazamo wako kuelekea nyoka. Na ukimwambia nyuki kwamba ile asali ni tamu, inawezekana hajui ladha ya asali, haelewi huo utamu. Ni mtazamo wako unapovitafsiri vitu. Tunaviona vitu jinsi tulivyo. Kwa hiyo jinsi unavyoona vitu nje inatoa picha ya wewe ulivyo ndani. Kwa hiyo tunatoa vitu hivyo unavyoviona nje, mitazamo yako, unapokasirika juu ya jambo fulani, unapofurahia juu ya jambo fulani, inaonyesha ulivyo wewe ndani. Ndio maana kwa wanaume na wanawake, unayemuona anafaa kwako, mwingine anamuona hafai. Unayemuona huyu anavutia sana, mwingine anamuona wa kawaida. Kwa hiyo uzuri na ubaya wa kitu upo ndani ya mtazamaji. Na kuna macho ya aina mbili, kuna macho ya mwili na macho ya moyo. Mtume Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yatiwe nuru, kwa sababu macho ya mwili yenyewe yanapokea mwanga, yana vitu yana seli zinazopokea mwanga, ila macho yanayoona ni macho ya moyo, kwa maana ya nafsi. Ndio maana aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa kinachoona ni kile kinachotoa tafsiri, kitafsirio ndio kinachoona, ambacho ni nafsini mwako. Ndio maana aonavyo mtu nafsini mwake. Ni hivyo hivyo kwenye viungo vyote vya fahamu. Tumekuwa tukijifunza, tunafikiri tunahisi kwa ngozi, lakini tunahisi kwa nafsi. Tunafikiri tunasikia kwa masikio, lakini hatusikii kwa masikio. Masikio yana seli za kukusanya mawimbi ya sauti. Yakishazikusanya yanazibadilisha kuwa umeme, vinakwenda kama signal kwenye ubongo. Huko kwenye ubongo ndipo kuna michakato inafanyika, lakini sio ubongo unaotafsiri, ni kitu kinacho ufahamu wako ulio ambao haushikiki. Ukishika ubongo hivi unashika ni material iliyoshikika kwa kushika kwa ubongo, lakini ule ufahamu haushikiki, ndio ambao unatafsiri. Wewe ni ufahamu.
Wewe ni ufahamu wako. Kwa maana hiyo tumejifunza kwamba Adamu, nisikilize vizuri hapa, nataka kujenga msingi kwenye eneo tulilofika, alafu nirudi tulipofika. Tumefikia hapa. Tumejifunza kulikuwa na wazo la Mungu alivyo na wazo la Mungu asivyo. Haya mawazo mawili yalikuwa kwenye fikra za Mungu, lakini wazo la Mungu alivyo ilikuwa inazalisha automatically wazo la Mungu asivyo. Pasipo, yani yeye Mungu anajifahamu mwanzo wake na mwisho wake, kwa sababu yeye anajifahamu. Tunajua yeye ni Alfa na Omega. Kwa kusema yeye ni mwanzo na mwisho, manake anatambua anapoanzia na anapoishia. Kule kujitambua Mungu alivyo automatically kulizalisha hali ya Mungu asivyo. Wewe kujitambua ni mwanaume automatically kulizalisha hali ya kujijua wewe sio mwanamke. Hakuna mtu aliyekuja kuanza kuambia unajua wewe sio mwanamke. Hakuna mtu aliyekuja kuambia wewe mwanamke kwamba unajua wewe sio mwanaume. Wewe ulipojitambua ni Mtanzania ilizalisha hali ya kujitambua automatically kuwa wewe sio Mkenya au Mganda. Na hiyo hali ya kujijua wewe sio Mkenya au Mganda haina madhara yoyote kwako, haikudhuru kwa chochote. Hali ya kujitambua wewe ni mwanaume na sio mwanamke haina madhara yoyote kwako. Ni namna unavyojitambua, unavyojitanabaisha kwa jamii na mazingira yanavyokuzunguka, haina madhara kwako. Kwa ile hali ya Mungu kujijua alivyo, automatically anajijua yeye ni uzima, ndani yake ndiko vilivyo vyote. Automatically ilikuwa inazalisha hali ya kujifahamu asivyo, kwamba yeye nje yake hakuna uzima na hakuna chochote, na alijitambua hivyo milele. Kwa hiyo hakuna siku Mungu atatambua au angetambua kwamba kule ambako si chochote na hakuna uzima kunaweza kuwa chochote. Yeye anatambua hivyo, amefika mwisho milele, kwamba kule ni si chochote milele. Kwa sababu si chochote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uzima milele. Hakuna namna atatambua kwamba kule kuna chochote. Sasa Adamu alipokuwa baada ya kuwa amewaka, kwa sababu Adamu baada ya kuumbwa aliachwa na akajiwasha mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema Adamu akawa nafsi hai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana akajiwasha mwenyewe kuwa nafsi hai, kwa sababu ingekuwa Mungu ndiye alimuwasha, leo kungekuwa na lawama, ungesema Mungu, mimi uliniwasha kabla ya muda. Wale ambao walizaliwa ndebile sasa ilikuwaje ukaniwasha miezi 6, wengine ukamwasha miezi 9? Mimi uliniwasha kabla. Kwa ni mwanadamu mwenyewe aliwaka. Kwa maana hiyo alipowaka akaanza kuasesi mazingira yake. Kadri alivyokuwa akiyatambua mazingira yake, alivyokuwa akitambua mazingira yake, hali ya kujitambua alivyo ikawa inazalisha hali ya kutambua asivyo. Bahati mbaya kwa Adamu, akawa anaenda anaamini au anajitambua kwa asivyo. Kila anapojitambua alivyo, inazaliwa hali ya asivyo, naye anajitambua kwa asivyo. Kwa ikaenda hivyo hata ikafikia kiwango cha mwisho. Ile habari ya kwamba akala tunda akafumbuliwa macho ilikuwa ni mchakato pale, ni hatua ya mwisho. Tunasema kwenye chemistry ni tone la mwisho lililobadilisha rangi ya mchanganyiko, the last drop that changed the color of the solution.
Yaani watu wanafikiri labda kula akageuka hapo.
Ilikuwa ni mchakato, na ile ilikuwa ni ya mwisho ambayo baada ya kudondoka ile pop, asilimia yote akajitambua kule. Sasa kumbuka hiki, Adamu alipojitambua Mungu asivyo, ile hali ya asivyo kwa Mungu ilikuwa haina madhara yoyote, kwa sababu kulikuwa kwanza hakuna kiumbe ambacho kinaishi huko kwenye asivyo. Adamu alipoenda kwenye asivyo, Akaanza jitihada za kumshawishi Mungu kwamba Mungu, huku ambapo umesema asivyo, huku kuna kitu, mimi niko huku kwenye asivyo, mbona huku kuna kitu? Mungu akasema huko mimi sikuoni, huko wapi? Huko mimi sipajui, huko ni hakuna kitu milele. Kwa na wewe kwa sababu umekwenda huko, na wewe umekuwa hakuna kitu. Sasa uko wapi Adamu? Kwa sababu ameenda mahali ambako Mungu kwa ufahamu wake anatambua ni si chochote na hakuna kitu milele. Kwa chochote kitakachokwenda kujiactivate au kitakachokwenda kujiwasha huko kitakuwa si chochote na hakuna kitu vile vile. Kwa Adamu hakawa hilo wazo. Alipokuwa hilo wazo, hilo wazo likapata uhai kwa Adamu. Maana yake sasa, yale yote yatokanayo na Mungu asivyo, yote yatokanayo na Mungu asivyo, Adamu ndiye amelipa uhai hilo wazo la Mungu asivyo, limepata uhai kwa Adamu. Kwa hiyo Adamu ndiye ameliactivate, amelifanya liwe hai hilo wazo la Mungu asivyo. Kwa hiyo na matokeo, Adamu akawa mwanzilishi wa kulipa uhai hilo wazo. Kwa hiyo na matokeo ya jinsi Mungu asivyo yote yakawa chanzo chake ni Adamu. Kwa maana hiyo tunaposoma Mungu anaposema, tunaposoma kwamba vyote vinashikana na yeye, vimeumbwa kwa kusudi lake yeye Mungu, kwa maana kwa Kristo vimeumbwa na viko kwa ajili yake na kwa kusudi lake na vimeshikana na yeye vyote. Hivyo tafsiri yake sio hapa ndio kuna shida. Watu wanaposoma lile andiko huwa wanafikiri kwamba vyote sasa hadi vya mti wa kifo vimeshikana na Mungu, mauti imeshikana na Mungu, sijui magonjwa yameshikana na Mungu na yapo kwa ajili ya Mungu na yanapata mwendo na mwendelezo kwa Mungu. Hapana, vyote vya mti wa uzima vimeshikana na Kristo. Vyote vya mti wa uzima, amani, furaha, upendo, kiasi, vyote vimeshikana na Kristo. Vyote vya uzima vilivyo vya asili ya uzima vimeshikana na Kristo. Sasa angalia, vyote vya mti wa kifo vimeshikana na binadamu, kwa sababu ndiye aliyekuwa aliyelipa uhai lile wazo la Mungu asivyo. Kwa hiyo vyote vinavyotokana na mti wa kifo, magonjwa, ulimwengu, mifumo hii yote tulionayo hapa duniani ni matokeo ya uumbaji wa mwanadamu. Yaani yote mabaya ya mti wa kifo na matokeo yake ameyaumba mwanadamu. Kwa hiyo hayo ndio maana kuokoka sasa. Kuokoka ni kukubali kupiga chini huo mfumo wa mwanadamu, kuhama kutoka huko kwenye mfumo wa mwanadamu ambao una yote mabaya ya mti wa kifo ambao ni matokeo ya uumbaji wake mwanadamu, kwenda kwenye yote ya mti wa uzima na matokeo yake ambayo yameshikana na Kristo. Ndiyo maana ya kuokoka. Ndio maana ya alitutoa mautini, alituokoa akatutoa mautini na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tulipita mautini na kuingia uzimani. Ndiyo tafsiri yake, kwa sababu hivi vya mauti ni tafsiri, ni uumbaji wa mwanadamu, ndiye ameumba vyote. Kwa hiyo vyote vya mauti ni zao la mwanadamu, Mungu hahusiki navyo, kwa sababu wewe uliumbwa na uwezo wa kuumba. Kwa hiyo ukaanza kuumba ulimwengu wako mwenyewe, ukachakata. Fikiria hili jambo, fikiria kitu hiki, fikiria kitu hiki. Katika ulimwengu huu ambao kuna magonjwa, ulimwengu huu, mfumo ambao tumetengeneza, kuna dhiki, kuna tabu, kuna nini, eti bado mwanadamu anaona kuna raha. Yaani huku kwenye dhiki, kwenye magonjwa yasiyotibika, kwenye kila kitu kibaya, kwenye huo mfumo, bado mwanadamu akiwa huko anaona kwamba kuna raha, anakula bata. Wakati hivyo vyote ambavyo wanavifurahia Mwisho wake ni mauti. Yaani anafurahia huku anajichakata kuelekea mwisho, kutoweka. Anafurahi huku anajichakata kuelekea kutoweka na kutoweka jumla, kwa sababu yoyote aliye wazo la Mungu asivyo, yeye si chochote milele. Kwa hiyo kama anaendelea kuishi kwenye wazo la Mungu asivyo, ni kwamba anaishi akijichakata kutoweka milele. Hebu fikiria hii eh? Hapo ndipo tumesoma somo letu kutoka kule tukafika mahali hapo pa kutambua kwamba Mungu hahusiki na yote ya mti wa kifo, ni uumbaji wa binadamu mwenyewe, kwa sababu ndiye aliyelipa uhai wazo la Mungu asivyo. Kwa yote yatokanayo na mti wa kifo na Mungu asivyo, ni mwanadamu kayaumba. Alafu yote yaliyo mema ya mti wa uzima yameshikana na Kristo. Yes, ambayo sasa andiko niliyokuwa na kinukuu ni Wakolosai wa kwanza sura Wakolosai wa kwanza mstari wa 16 na 17. Inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vyote hushikana na yeye. Hiyo ya vyote hushikana na yeye ndio nimesisitiza, vyote vya mti wa uzima ndio vinashikana na nani? Na Kristo. Sawa? Ila vyote vya mti wa kifo ni uumbaji wa nani? Ni uumbaji wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo unapobadilisha mawazo, tuliposema leo tunakuua, amechangia vizuri sana pale Bishop. Tuliposema leo tunakuua, kwa maana yale mawazo yanayoshikilia huo mfumo wa uumbaji wa mwanadamu tunayaua kwa kuyaweka mawazo mapya ya Kristo, ambayo hayo mawazo mapya ya Kristo hayaendani na mfumo ambao amejenga mwanadamu. Ina maana huo mfumo wa mwanadamu uliokuwa unashikiliwa na hayo mawazo unaanguka. Ndiyo ulimwengu huu unaondoka na kukunjwa kama karatasi, na mbingu mpya na nchi mpya. Kwa sababu hiyo mbingu mpya na nchi mpya maana yake imetokana na fikra mpya, ambazo hizo fikra mpya sio za kibinadamu, ni fikra mpya za Kristo Yesu mwenyewe. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika, kuitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Wote waliopokea fidia ya nafsi yake. Tunajua nafsi, mkusanyiko wa hisia, utashi, akili, kwa kifupi sana mawazo mengi pamoja.